Amina, tunaendelea na kipindi chetu ikiwa ni sehemu ya pili ya somo letu. Endelea kufanya unachokifanya mpaka uone matokeo ya kile unachokifanya. Tukaenda kwenye kipengele cha nani anakushauri. Tulikuwa kwenye mfano wa Naamani jemedari wa jeshi la Shamu aliyekuwa na ukoma ambaye alienda kwa Elisha. Elisha akamwambia akaoge Yordani, lakini Naamani kwa kuona Yordani ni mto mchafu usiofaa, Naamani aliamua kutaka kugairi, akaamua kukasirika, kuondoka. Lakini washauri wake wakamshauri Naamani, bwana wangu, angekwambia kufanya mambo makubwa huyu mtumishi usingefanya? Sasa kama angekwambia makubwa ungefanya, vipi kufanya jambo dogo namna hii? Naamani akasikiliza ushauri wa watu wake wa pembeni, akafuata ushauri wa watu wake, akafuata neno la Mungu, akaenda kuoga Yordani. Naamani akatakasika, ukoma wake ukamwachia. Sasa ninakuuliza mtu wa Mungu, I ask you, who is your friend? Who is your counselor? Nani mshauri wako? Unapokuwa na shida, nani mshauri wako? Unapokuwa na changamoto, nani mshauri wako? Wakati umeomba, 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 hauoni majibu, hauoni mpenyo, nani ni mshauri wako? Unamfuata nani? Watu wengi wameanguka kwa kukosa washauri. Tunamwona Naamani alikuwa na mshauri mzuri. Naamani alifanikiwa kuwa na washauri wazuri. Alimwambia, bwana wangu, fanya alichokwambia. Watu wengi wamepotea kwa kukosa ushauri. Nikatoa mfano wa Rehoboamu mtoto wa Suleimani. Rehoboamu, yes, Rehoboamu mtoto wa Suleimani ambaye alishauriwa na wazee kwamba watu wamesema wapunguzie mzigo wa kazi, fanya hivyo. Yeye akaona ushauri wa wazee ni mbaya, akaamua kufuata ushauri wa vijana, wakasema waongezee kazi, waongezee mzigo. Matokeo yake akaugawa ufalme, watu wakagawanyika, taifa likagawanyika, hasara kubwa ya taifa, mataifa 10 yote yakaondoka, akaanza kutawala kabila mbili tu. Nini sababu? Sababu alikosa washauri wazuri, alipuuza ushauri mzuri wa wazee, akafuata ushauri wa vijana. Watu wengi wameanguka kwa kukosa ushauri. Wakati unaendelea kufanya kazi ya Mungu, wakati unaendelea kumngoja Bwana, hakikisha una watu sahihi mbele yako, nyuma yako, kushoto yako, kulia yako, wa kukushauri. Sio kila mtu akukushauri. Sio kila mtu akukushauri. Naamani alisaidika, alikuwa na washauri wazuri. Naamani angekuwa na washauri wabaya, tungeongea kitu kingine sahihi. Wangemwambia tuondoke tu bana. Kwanza mto wenyewe huo Yordani, tuondoke. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Naamani alikuwa na washauri wazuri. Thanks to God. Thanks to God. Wewe una washauri gani? Umechagua nani kuwa mshauri wako kwenye masuala yako ya wokovu, kwenye huduma yako, kwenye kikundi chako cha maombi, katikati ya kwaya yako hiyo unayoimba? Umechagua nani kuwa mshauri wako? Who is your neighbor, your counselor? Rafiki yako, shosti wako ni nani? Amina. Kwa hiyo tunashauriwa wakati unaendelea kufanya kazi ya Mungu, hakikisha unachagua marafiki wazuri, watu wa kukushauri ili usije kukosea, maana kazi ya Mungu ni ngumu. We know that. Safari ya mbinguni ni ngumu. Kuna mabonde, kuna milima, kuna misukosuko ya kila namna. Tunahitaji tuwe na watu wazuri wa kututia moyo, wa kutuelekeza cha kufanya wakati hatujui cha kufanya. Tunapokwama, tunaposhindwa, tukiwafuata watusaidie kutuinua. Sasa ukiwa na watu wabaya watakuporomosha moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nani ni mshauri wako? Wakati, amina, wakati unaendelea kufanya na zaidi ya kufanya, hakikisha humdharau kila mtu ambaye Mungu anamleta mbele yako. Wakati unaendelea kufanya na kufanya kazi ya Mungu, acha roho ya dharau, acha kudharau, usiwadharau watu. Wakati unaendelea kufanya na kufanya kazi ya Mungu, ondoa roho ya dharau. Ondoa roho ya dharau. Usimdharau mtu ambaye Mungu amemleta mbele yako. You never know, my dear. Hujui, Mungu hajawahi kukosea. Kila mtu unayekutana naye, either ni kwa ubaya au kwa uzuri, kila mtu unayekutana naye, kaa naye makini sana. Usidharau watu. Watu wengi wameanguka kwa kudharau watu. Watu wengi wameshindwa vita vyao vya kiroho kwa kudharau watu. Watu wengi leo wameacha wokovu kwa kudharau watu. Watu wengi wamepishana miujiza yao kwa kudharau watu. Watu wengi wamepishana baraka zao kwa kudharau watu. Acha kudharau watu. Wakati unaendelea kumtumikia Mungu, unaendelea kufanya kazi ya Mungu, usimdharau mtu hata kama unamzidi huduma. Unaimba sana, una sauti nzuri sana. Usimdharau ambaye uko mbele yako, usimdharau. Maadamu tu Mungu amemsogeza karibu yako, usimdharau. Unaweza kuwa unajua kuimba sana, ila huyu akakupa kitu cha kusaidia kipawa chako kiende mbele. Sikiliza, Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la Shamu, mtu mkuu katika ufalme wa Shamu. Lakini alisikiliza sauti ya mfanyakazi wa ndani aliyekuwa anamhudumia mke wake. Beki tatu. Naamani alifata ushauri wa beki tatu. Alifata sauti ya beki tatu, mfanyakazi. Wangapi leo wana wafanyakazi wanaweza wakasikia ushauri wao? Kuna watu wana viburi vya pesa, wana viburi vya mali, wana mali, wana kiburi. Hawezi kusikiza mfanyakazi anaongea nini. Kuna watu wamejichagulia watu wa kuwasikiliza. Sikiliza, sikia, sikia. Wanasema Waswahili kwamba kubali wito, kataa maneno. Sikia, sikia wito. Kuna watu wamejichagulia tu, huyo hapana, atasema nini huyo? Mlevi tu huyo. Atasema nini kiroho chake ameokoka jana, mchanga kiroho. Atasema nini huyo? Aneni kwa lugha. Huyo mwenyewe ibada zake atasema nini, wachana naye. Sikiliza, watu wengi wamepotea kwa kudharau watu, kwa kujiona wao ni bora kuliko watu wengine. Sikiliza, mbele za Mungu sisi sote ni bora. Haijalishi hata kama wewe una hela kama mlima, una maisha mazuri kama nini, mbele za Mungu sisi sote ni bora. Mwenye fedha na asiye na fedha wote ni bora. Mwenye chakula na mwenye njaa wote ni bora. Mwenye nacho na asiye nacho, mbele za Mungu sisi sote ni bora. Sote sisi ni bora mbele za Mungu. Maskini na tajiri wote ni wa Mungu. Mwenye huduma na asiye na huduma wote ni bora. Unaweka utofauti ni wewe. Na ndio maana Mungu anaweza akamtumia mtu yote kwenye maisha yako, ila kwa sababu unadharau, una kiburi. Ndio maana kuna baadhi ya baraka umezikosa kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya mipenyo umezikosa. Kwa sababu gani? Umeudharau watu wengine, umejichagulia watu tu baadhi baadhi, ukaona wengine hawafai. Naamani laiti kama angedharau ushauri wa yule mfanyakazi wa ndani, angekufa na ukoma, na huenda tusingeisikia habari ya Naamani kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Tusingemsoma Naamani. Ila kwa sababu Naamani alikuwa mnyenyekevu, kwa sababu Naamani pamoja na utajiri wake alikuwa msikivu, Naamani alichagua kusikiliza sauti ya mfanyakazi. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, nakusihi kwa huruma za Mungu, wakati unaendelea kufanya kazi ya Mungu na kumtumikia Mungu, acha dharau, sikiliza. Hata kama mtu unamzidi kila kitu, unamzidi huduma, unamzidi, msikilize. Sikiliza mtu anasema kitu gani. Wakati unamgoja Bwana, sikiliza, kwani kwa sababu hujui Mungu atapitisha muujiza wako kupitia kwa nani. Hujui. Wewe unadhani kuponywa utaombewa na mchungaji tu, utaombewa na askofu tu, utawekewa mikono. Sikiliza, kuna uponyaji mwingine Mungu anauleta kama aliyoleta kwa Naamani, kwa kusikiliza tu, kufuata maelekezo tu. Sasa hujui nani ataleta maelekezo hayo. Na kushauri mtu wa Mungu, Kristo mwenzangu, acha roho ya dharau. Usidharau watu, usidharau watu, usidharau watu kazini kwako. Acha kudharau watu, acha kudharau watu, usidharau watu nyumbani kwako. Hata kama usidharau, hata kama hawajasoma wewe umesoma sana, usidharau. Acha dharau, acha dharau, usiwadharau watu, utauona mkono wa Mungu. Naamani laiti kama angemdharau yule mfanyakazi wa ndani, asingepata muujiza wa uponyaji. Lakini kwa sababu Naamani aliamua kuutii ile sauti ya mfanyakazi wa ndani, akaamua kuifanyia kazi. Leo Naamani tunamsoma kama shujaa, alipona ukoma. Watumishi wa Mungu wengi wamo makanisani leo wamejawa na dharau. Roho ya dharau imewakwamisha, hawaendelei kiroho, wamebaki pale pale, wamedumaa, wanaona kama wanaenda, kumbe wanarudi nyuma. Kwa nini? Wamedharau. Mungu aliwaletea watu kwenye maisha yao wakawapiga mateke. Ya, Mungu alikuletea mtu kwenye maisha yako hata wewe. Kwenda Mungu alikuletea mume kabisa, mume sahihi wa kuoa, ila ulimdharau ukamfukuza. Kwenda Mungu alikuletea mke sahihi wa kuoa, ulimdharau ukamtimua. Kwenda Mungu alikuletea rafiki kabisa, ulimdharau.
Wewe Mungu alikuletea kazi, kazi kabisa, ila kwa sababu ilikuja katika picha mbaya ukaidharau, leo unahangaika. Watu wengi leo wameanguka kwa sababu ya dharau. Acha kudharau mtu, acha dharau, ni mbaya. Usidharau watu. Mungu anapokukutanisha na watu usiwadharau. You never know. Hujui, hujui kesho, hujui kesho ni fumbo, kesho ni siri, ni siri. Kesho ni siri ya Mungu, ameificha Mungu kesho. Hujui, hujui. Nani angejua kama Daudi angekuja kwa mfalme? Nani angejua katika nyumba ya Yese? Nani angejua? Nani angejua kama Yusufu angekuja kuwa waziri mkuu, angewasaidia ndugu zake? Nani angejua? Shida unaona kwa macho ya nyama, unamwangalia mtu kwa macho, unampandisha na kumshusha, unamdharau. Mkristo hatakiwi kudharau. Mkristo mwenye dharau hataenda mbinguni, hataenda mbinguni. Utapishana na baraka za Mungu kwa sababu ya dharau. Nataka nikwambie kitu kimoja. Naamani aliokoka na ukoma, alitakasika kwa sababu Naamani hakuwa na roho ya dharau. Alimsikiliza mfanyakazi wa ndani, alisikiliza hata mfanyakazi wa ndani. Wewe huwezi kusikiliza mtu wa chini kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo wakati unaendelea kufanya na kufanya, unaendelea kufanya na kufanya na kufanya na kufanya, hakikisha haudharau mtu, haudharau mtu, usimdharau mtu. Mungu akimleta mtu kwenye maisha yako, regardless amekujaje kujaje, usimdharau. Hujui ni nani aliyebeba baraka za maisha yako, hujui ni nani aliyebeba funguo za maisha yako, hujui. Kwa hiyo usimdharau mtu yeyote ambaye Mungu anamleta kwenye maisha yako wakati unaendelea kumtumikia Mungu. Watu wengine mmeshaomba majibu, Mungu ameshawajibu, ila Mungu alipowajibu mliyapiga teke majibu, kwa sababu walioyaleta majibu walikuja katika sura ambayo nyinyi hamkuitaka, mkawadharau, mkawapiga, wakaondoka. Walioleta ufunguo walikuja katika picha ambayo nyinyi hamkuitaka, mkawapiga mateke, wakaondoka. Leo mko bado mna maombi yale yale ambayo Mungu alishaga yajibu, lakini nyinyi mliyafukuza majibu. Sio wa kwanza wanadamu sisi, hata Wayahudi walidharau, walimdharau Yesu. Huyu naye mwana wa seremala tu, mtoto wa Yusufu na Mariamu, huyu anatuambia kitu gani leo? Anasemaje? Yeye ni mwana wa Mungu, atalivunja hekalu siku tatu, atalijenga tena. Mbona anakufuru huyu? Hakuna kitu huyu. Wakamsulubisha, wakamtundika msalabani. Dharau, walimdharau walio. Kwa nini? Alikuja Yesu katika picha ambayo hawakuitegemea wao. Mtu wa Mungu nisikize, mambo ya Mungu yote, sikiza makini, mambo ya Mungu makubwa huwa yanakuja katika picha ndogo sana. Mambo ya Mungu makubwa huwa yanadhihirika katika mwanzo wa udhaifu. Kwa macho ya nyama unaona ni madhaifu, kumbe amebeba utukufu mkubwa sana ndani. Usidharau mtu wa Mungu mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu makubwa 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 huwa yamebeba, yameanzia katika utukufu wa udhaifu. Na ndio kanuni ya Mungu, huwa anainua kitu kutoka chini kukipeleka juu. Mungu haanziagi juu, huwa anaanzia chini kwenda juu. Umuinua mnyonge kutoka jaani chini na kumketisha pamoja na watu wakubwa. Anaanzia chini. Mambo ya Mungu mengi anaanzia chini. Sasa wewe umekalili juu. Watu wamepoteza miujiza zao, wamepoteza baraka zao, wamepoteza ndoa zao, wamezao, wake zao, kazi zao kwa sababu ya dharau. Kwa nini? Mungu alipowajibu, aliwajibu kwa sura ambayo hawakuitarajia wao. Walienda mbele za Mungu akiwa na image yao. Ndio maana nimesema mara ya kwanza kule, usiende mbele za Mungu ukiwa na idea. Sio na idea. Kwa sababu Mungu atakupa idea, utaidharau. Utaidharau. Tuendelee. Wakati unaendelea kufanya na kufanya, hakikisha unalishika neno la Mungu alilokuambia mpaka uone matokeo. Adui huwa anakuja kuliharibu neno la Mungu ndani yako, kama anavyosema kwa habari ya mpanzi. Sikiliza, sikiliza kwa makini.
Wakati unaendelea kufanya na kufanya kazi ya Mungu mpaka uone matokeo kwenye maisha yako, endelea kulishika. Hakikisha unalishika neno la Mungu alilokuambia au ahadi ya Mungu aliyokuambia mpaka uone matokeo. Maana adui huwa anakuja kulijaribu neno. Sikiliza, alipoambiwa na Elisha na Naamani, nenda kaoge Yordani, adui alikuja kulijaribu neno. Yordani, mto mchafu, mimi mtu mkuu nikaoge Yordani? Kwani hakuona mito mingine hapa Israeli mizuri? Sikiliza, unapopata neno la ukombozi, shetani aliachagi likaja free. Shetani ana tabia ya kulijaribu neno, na ndio maana watu wengi sana Mungu ameshawasemesha maneno ya wokovu kwenye maisha yao, maneno ya kuhamisha hatua kuwapeleka hatua nyingine, lakini kwa sababu ya dharau, sababu ya dharau, sababu ya dharau, adui alikuja akalijaribu neno. Alipolijaribu neno, wakalidharau lile neno, wakasema hapana bwana, kweli mimi kweli Mungu anasema nikauze maharage, Mungu anasema nikadeki kanisa, mimi kweli Mungu anasema nikafungue genge, mimi kweli msomi wa chuo kikuu nikaanzishe genge. Mungu anasema niuze ubuyu kweli, karanga kweli, mimi msomi form 6, diploma liver, mimi kweli, mimi kweli. Mungu anaposema maneno watu wanadharau. Kwa nini? Adui wanakuja analijaribu neno alokuambia Mungu, analilinganisha neno la Mungu na ulivyo, analinganisha linganisha, mwisho sema huyu si Mungu aliyesema.